Kuna sekta zingine pia tumeona watu wasomi, madaktari, nini, lakini wakipewa uongozi wanakuwa the worst leaders wale ambao tunapata kule kwa jamii. Kwa hivyo degree kisikuwe kikwazo, angaa hata kama wananchi wangepewa nafasi, ikiwezekana basi kuwe hata diploma, ikuwe afadhali, kwa sababu wewe huyu ni MCA na mshahara yake ya hii kidogo ya shilingi 144,000, unataka kuwe na degree, na pia mbunge na mshahara yake ya milioni 1 akuwe na degree.
Okay.
Basi kama ni hivyo degree, MCA akiwa na degree, MP kuwe na masters, kuelekea hivyo ili kuwe na ile usawa.
Okay. Okay.
Lakini ukianzia MP, MCA degree na mshahara yake 144,000, ukienda kwa mbunge degree tu tena na mshahara yake ya milioni 1, ukienda kwa president degree na mshahara yake ya milioni kadhaa.
Ndio. Milioni 1.
So itakuwa basi hakuna ile usawa, na hilo ndio tunateta.
Labda katika kazi zako za hapa na pale, labda kuna kitu ushaikifanya ukasema, by the way, kama ingekuwa sijasoma basi singeweza kuifanya vile nimefanya.
Ndivyo.
Ushai kujikuta katika hiyo level?
Aha. Ndivyo, especially ikifika wakati wa mjadala kwa bunge, motions, ile uweledi wa kuelewa yale mambo ambayo mnajadiliana, sheria zile mnatunga, ndivyo nahitaji masomo.
Ndio. Ehe.
Lakini katika hiyo assembly kwa mfano ya Vihiga, utapata kuna yule accountant, utapata, na unajua accountants hawana degree. Utapata kuna mwalimu wa primary ambaye ni mweledi sana kwa utekelezaji wa mambo fulani, hana degree.
Okay.
Kwa hivyo ikiwa hivyo cosmopolitan in terms of mambo ya masomo, ikiwa niyo mchanganyiko maalum, basi hata mjadala inakuwa nzuri zaidi.
Okay.
Lakini ikiwa tuna watu madigrii tu wa madigrii, basi mjadala hata hutakuwa na mshiko. Lakini yenyewe ikifika wakati wa mjadala inahitaji angaa kuelewa kidogo. Lakini pia tukumbuke ya kwamba uongozi mwenyewe ni masomo kwa kiwango fulani. Manake kama ukikaa na wananchi, ukikaa na wenzako kwa assembly, kuna mambo mengi sana unajifunza hata kuliko ile degree. Kwa hivyo ile uhusiano na ile trainings ambazo huwa tunapewa tukiingia kwa bunge pia inasaidia katika kuelewa mambo kama haya.
Okay.
Ndivyo.
Mheshimiwa, kwa hivi sasa county, watu wengi sana wanasema kwamba ugatuzi ni mzuri, lakini at the same time pia kuna changamoto mingi sana ambazo zimekumba huu ugatuzi hususan katika county, ufisadi na vitu kutofanyika katika county na kadhalika na kadhalika.
Ndivyo. Ndivyo.
Na baadhi ya watu ambao wameelekezewa kidole cha lawama pia kuhusishwa na ufisadi pakubwa katika county ni nyinyi ma MCA.
Ndivyo.
Na the same time pia watu ambao pia mmelaumiwa sana kwamba hamadvise magavana wenu vizuri ama hamfanyi kazi na magavana pa karibu sana pia ni ma MCAs.
Ndivyo.
Sijui ni swala unalizungumzia namna gani husiana ufisadi, kutofanya kazi na magavana na vile vile pia nyinyi kublemiwa kama MCAs kulemaza pia ugatuzi katika counties.
Nashukuru sana kwa swala hilo. La muhimu ni kwamba kuna matatizo nchini Kenya, haswa tatizo la ufisadi limekuwa donda sugu kwetu, kwetu sote, si kwa kaunti peke yake, hata kwa national government. Lakini kile tumejaribu kama MCAs, wajua counties ziko karibu miaka 8 sasa tangu zikuwe established. Kwa hivyo zile miundo msingi za kisheria, miundo msingi za structures hazijakuwa zile za nguvu zaidi. Ndiposa unapata kuna ulegevu na ulemavu mahali miundo msingi za sheria,
Miundo msingi, umeweza miundo msingi za sheria katika county.
ndivyo.
Ndio.
Alafu pia kuna ile capacity, yani uwezo wa kuelewa vile uongozi nitakana itekelezwe pale chini, uwezo wa kuelewa.
Uwezo. Ndio.
Alafu pia kuna changamoto kubwa ya mambo ya ile majuhudi ambazo tumepewa. Kwa mfano, barabara zote ziko devolved, health yote iko devolved, lakini unapata fedha, Ministry ya Health katika kiwango cha kitaifa inapewa kwa mfano allocation ya 100 billion, na national government ministry ina manage facility karibu tatu tu, Kenyatta Referral Hospital, Moi Teaching and Referral Hospital na maybe Mathare Hospital. Hizo ni hospitali tatu. Alafu county zimepewa hospitali zote zingine zimanage, lakini hazijapewa hela. Pesa zinabaki Nairobi, lakini services zitakuwa zikuwe delivered pale chini. Ukiangalia mabarabara zote ziko devolved, lakini ukiangalia pesa zile zinapeanwa kwa KeRRA ambayo inakuwa managed na mbunge ni nyingi sana kuliko zile hata zinapewa kwa counties. Kwa hivyo zile services ambazo ziko devolved, yafaa serikali iangalie mikakati ya kuhakikisha kwamba pesa pia zinakuwa devolved, kwa sababu wakati tunaweka pesa kule juu lakini tunahitaji services pale chini, ndiposa tunaanza kupromote hata mambo ya ufisadi, kwa sababu kuna fedha kidogo, wananchi wanataka services mingi.
Okay.
Kile utafanya ni labda uibe, uwafurahishe, kuwapa handouts.
Okay.
Ili wanyamaze. Na hilo ndilo linakuwa changamoto kubwa zaidi. Kwa hivyo mambo ya corruption iko katika counties na siwezi kataa hilo. Tunajaribu tuwezavyo. Kwa mfano County Assembly ya Vihiga, ukienda kwa report zake, tumeweza kupeana recommendations mingi sana kwa mashirika kama EACC, mashirika kama DCI, na wakati tunaongea hivi hata tumeona Auditor General pia wakati anatoa ripoti zake inapata pia kwamba kuna hizo changamoto ambazo zinapitia pale. Kwa hivyo ni changamoto kubwa zaidi. Asante sana, pole sana kwa hilo.
No problem.
Kwa hivyo hizi mashirika ambazo zina independent bodies tumeweza kuzipea hizo reports na tunajua kwamba wanashughulikia.
Okay, umesema kuhusiana na sheria, tuende katika sheria.
Yes.
Sheria kwamba ndio sheria pia zinazuia sana maendeleo kuonekana pale katika counties, na vile vile pia sheria pia ndo zinafanya pia kuwa na ufisadi katika pale counties. Ni sheria gani unazungumzia hizi?
Okay, nimesema sheria kwa sababu ya unajua saa hizi ndio zinakuwa established, eh?
Ndio.
So ukikosa sheria ya kuangazia na kuelekeza mambo fulani, basi ile gap ambayo inawachwa pale inasababisha labda ile ufisadi. Manake saa hizi kwa mfano tuna ile tunaita Controller of Budget office iko Nairobi. Kuna zile sheria za mambo ya anti-corruption, yani EACC na kadhalika. Utapata miundo misingi zao nyingi zilitengenezewa katika bunge la kitaifa, lakini kuelekeza kule chini ndivyo sheria zinatumika mpaka kwa counties, lakini ile miundo msingi pale kwa counties haijaweza kutuelekeza vema kuhakikisha kwamba yayo yanaweza kutekelezwa.
Okay.
Kwa mfano saa hizi kwa Vihiga County, Vihiga County Government hakuna sheria yoyote ambayo inaongelea kuhusu mambo ya governor, yani sheria ambayo inaangalia governor atakuwa na benefits gani, mambo kama hayo. Vile kulingana na vile kwa mfano kwa national level presidency kuna sheria ambayo ina manage presidency, mambo ya fleet of cars na kadhalika. Kwa hivyo ikiwa kuna kosekana na hiyo muundo msingi, hata governor akiamua, kwa mfano nakumbuka tukiwa na ile katika kaunti ya kwanza, governor alikuwa anatembea na magari karibu 50 akitoka akienda kwa function.
Okay.
Yule mwenye tuko naye saizi anatembea na magari mbili tatu akienda function. So tukikosa hiyo, hiyo ni mfano tu, tukikosa sheria za kutuelekeza basi inakuwa changamoto hata kuwezesha kuangalia mambo ya ufisadi.
Okay.
Lakini pia shida kubwa ile tumekuwa nayo kwa mfano katika kaunti ya Vihiga na ni kaunti nyingi pia around Western na hata nchini Kenya ni mambo ya wage bill, kwamba wakati serikali zilianza pale chini hakukuwa na miundo msingi ama structures mzuri za kumanage payrolls. So wale walipewa nafasi ya kumanage payrolls walikuwa wanaingiza relatives wao, wanaingiza watu fulani. Unajua payroll ni kitu ni system ambayo iko na watu wengi.
Okay.
So kwenda kuchunguza utoe huyu ni ghost worker, huyu ni mfanyikazi wa halali, inakuwa changamoto kubwa.
Changamoto kubwa.
So hili ni janga ambalo kwa mfano Vihiga limetuangamiza sana, limetuumiza sana, because ndio tuliambiwa wakati tuliingia kwamba kuna a very big wage bill, hata kuna wafanyikazi karibu 1,000 wakafutwa kazi, wale wa short term contracts, lakini payroll haikurudi chini.
Ngoja nikuulize kitu mheshimiwa.
Ile, yes, ndivyo.
Kwa mfano, how much do you get kufanya maendeleo katika ward yako? How much do you receive?
Mungu ni mwema kwa sababu wakati tulianza kaunti hii ya hii second county government, tuling'ang'ana na governor, tulivutana kabisa, tulipigana hata mwaka mmoja tukuwa tunafanya kazi, lakini baadaye akakubali, okay fine, ile tulikuwa tunapigania ni equitable distribution of money, na tukakubaliana 20 billion katika kila wadi.
20 million per ward, huh?
Kwa hivyo mwaka ya kwanza tuka allocate 20 million, lakini hizi fedha haziji kwa MCA, hizi fedha zinabaki kwa ministry ile iko concerned. Kwa mfano nimesema nimejenga tank za maji, zile maji wakati na propose kwa Ministry of Water, naweka kwa mfano milioni 5, nasema ita manage piping na tank ya maji katika ward yangu. So inakuwa vema na rahisi zaidi mimi kufuatilia kuhakikisha kwamba zile miradi nimepropose out of the 20 million zinaweza kutekelezwa kwa ile wakati ambao umesema. Kwa hivyo mwaka ya kwanza tuliallocate 20, mwaka ya pili tukaallocate 15 kwa sababu ya upungufu wa fedha. Mwaka ya tatu tumeallocate tena 15 because tulianza kazi mwaka ya pili. So mwaka huu tena tumerudia ile 20 million. Hii ni mwaka ya mwisho pale ambapo zile miradi nimeweza kupropose katika ward yangu ya Lugaga wa Mluma zitaweza kutekelezwa na wizara husika katika ward yangu.
Kitu chingine pia mheshimiwa, ni swala ambalo linazungumziwa ya kwamba pesa mingi katika kaunti zinafujwa katika tendering.
Ndivyo. Ndivyo.
Ndivyo, ndivyo.
Ushaona, katika tendering hapo ndo pesa zinapotea, ndio hapo ma MCA pia mnapata kitu ya kuweka kwa mfuko na kadhalika na kadhalika. Unazungumzia namna gani ili swala la tendering na inafaa ifanywe namna gani ndio pesa zipotee katika kaunti?
Ni changamoto kubwa, ni changamoto kubwa sana kusema kwamba MCA wanakula. Hiyo ni argument ambayo inaweza kuwa hapa ama isipokuwa ikuwepo hapa ama pale, lakini la muhimu ni kwamba shida ile kubwa iko kwa mambo ya public procurement, na hii ni shida kubwa kitaifa, ni mambo ya payments. Wewe ni contractor, my brother, wewe umeleta services kule Vihiga, umekuja kuchukua kazi ya shilingi milioni 10. Unachukua pesa zako, unakopa loan, unakuja kufanya mradi huo, lakini malipo inakuja baada ya miaka 2. Ikiwa ulikuwa umechukua loan, unakuwa auction na mambo kama hayo. Kwa hivyo changamoto kubwa zaidi kwa mambo ya tendering ni sheria ambazo zimekosa. Na unajua hii ni sheria haiwezi tengenezewa Vihiga, hii ni sheria lazima itengenezewe Senate na bunge. Yafaa ikuwe defined kwamba contractor akipewa kazi atafanya kwa muda gani na atalipwa baada ya muda gani, ikuwe ni kwa ndani ya sheria.
It is not clear.
Yeah, it is not clear. Kwa sababu unaweza kuja kufanya kazi, kwa mfano wale watu walifanya kazi kwa wodi yangu, kuna wale walifanya mwaka wa 2019, 2020 mpaka leo hawajalipwa hiyo kazi walifanya, na kazi waliitekeleza, walijenga hospitali, hospitali saizi inatumika tayari.
Okay.
So huu ni mtu alikopa loan, amengoja hii muda yote. So ikifika kwa pricing, unapata kwamba price ya tendering ya county inakuwa juu sana. Maanake mtu anaweka ndani hizo consideration zote, anajua hizi fedha naweka ndani, lakini zitakaa karibu miaka 2. So lazima niweke hizi miaka 2, ningekuwa nimepata faida gani kwa hizi pesa?
Okay.
Na hii sio shida ya Vihiga peke yake, hata kwa national government naona hata kuna contractors, niliona mwingine akiniambia alisupply vitu kwa prisons, amemaliza saa hizi miaka 5 hajalipwa. So ni changamoto ambayo lazima serikali ichukue juhudi ya kuweza kuhakikisha kwamba haya yanaweza kutekelezwa kwa njia ambayo inatakana.
Thank you very much, Mheshimiwa. 39 minutes imekatika tangu ifike saa 2 kamili. Tuko na Mheshimiwa Victor Ijaka Bulemi kutoka MCA Lugaga pale vile Wada.
Bulemi. Ndivyo. Thank you.
Na at the same time pia yeye ndio secretary wa MCA za katika chama cha ANC.
Ndivyo.
Kumekuwa na mazungumzo ya kwamba Magharibi ije pamoja, izungumze kwa sauti moja, na bila shaka basi kura zao mwaka 2021 ziwe katika kikapu kimoja. Ndio mjadala ambao umekuwa pale vile kwamba the unity of Mulembe people. Wewe ni kiongozi kutoka grassroots pale vile. Je, unaona namna gani observation yako ni vipi?
Kwa mapenzi ya Mungu, kwa neema ya Mungu na uelekezi wa Mwenyezi Mungu, tunatarajia kwamba eneo la Western litashikana.
Ndio.
Tuna imani ya kwamba litashikana chini ya kiongozi wetu wa ANC Mheshimiwa Musalia Mudavadi, ambaye tumepea nafasi. Amekuwepo, akakuwa vice president, akakuwa deputy prime minister, amekuwa waziri wa fedha, waziri wa serikali za county za ugatuzi. Yeye ndio baba ya county governments devolution, because hata ikiwa wakati ule sheria ilikuwa inatengenezwa alikuwa waziri wa serikali za gatuzi. Kwa hivyo tunatarajia kwamba tutampea hiyo nafasi, na si kwa sababu tu anatoka Western, si kwa sababu tu ni kiongozi wa ANC, bali sababu kubwa inatufanya tuungane chini ya Musalia Mudavadi ni ile msukumo yake ya uchumi. Na tukiangalia mwenendo yake ni kama ile mwenendo ya Kibaki, yule alikuwa president wa nchi hii tangu 2002 kuelekea mpaka 2013, na aliacha hii nchi ikiwa stable katika mambo ya uchumi. Kwa hivyo msukumo wetu ni kwamba vijana wetu hawana kazi, hakuna industries nyingi zimefungwa kule Western. Mumias haifanyi kazi, Webuye Paper Mills zilifungwa na zingine mingi. Hata kuna ile ya Mudete Tea Factory yenye tulikuwa tuna matarajio makubwa zaidi, wakulima wengi wameanza kung'oa majani chai.
Okay.
Sekta ya kahawa ilikufa na vitu mingi sana zilikufa.
Ndio.
Kwa hivyo ile msukumo tuko nayo chini ya kiongozi wetu Musalia Mudavadi ni kwa sababu ya mwendo yake msingi na msukumo yake ya mambo ya uchumi na kuimarisha.
Ukizungumzia pia kuhusiana pia na mheshimiwa pia Musalia Mudavadi, Wakenya wengi ambapo kulingana na vile wadadisi katika masuala ya kisiasa wanasema kwamba wanamuona akiwa peke yake sana katika hii safari ya 2022, na msukumo ambao unatoka kutoka kwa viongozi wa ANC ni kwamba nenda peke yako.
Ndivyo.
Nikimsikia kina Malala, nikimsikia kina Sakaja, ya kwamba it's like he's going alone to the end. Ndio hivyo iko ama ni mambo ambayo tujue kuna mambo mengine yanaendelea katika ANC?
Unajua changamoto
Is he going alone?
kubwa ukiangalia wale competitors wake wengine wa mambo ya kitaifa, pia saa hii wanajaribu kutafuta marafiki. Mheshimiwa Ruto kwa mfano, unaona akikimbia huku na huku, ako peke yake.
Mheshimiwa Musalia Mudavadi ameamua kaa peke yake kwa wakati huu na kuwa na hiyo msukumo kwa sababu angependa wananchi wa Kenya wajue nia yake ni nini.
Okay.
Ukiangalia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, mheshimiwa wetu ambaye alikuwa our former prime minister, ndio amekuwa katika na yule partner wake wa handshake Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wetu, lakini ukiangalia mikakati zake wakati huu anajaribu pia kuingia kwa wananchi mwenyewe. Unajua siasa vile ilivyo Kenya na wale ambao tunaendelea kuwa ndani ni kwamba any political opposition ya presidency lazima tukuwe na coalition. Tangu mwaka wa 2092, tangu tuanze multi-party elections, tunajua kwamba msukumo wetu na drive yetu ni mambo ya coalitions. Lakini Musalia Mudavadi tumemwelezea ya kwamba kwa sababu yeye ndio ako na ile nia, ako na ile msukumo ya kuimprove economy, lazima akuwe mbele. Marafiki waje waungane na yeye. Tuna imani ya kwamba hawa marafiki wanakuja. Kuna wale wengi washaanza kuongea naye. Unajua kuna zingine hatuwezi tangaza, lakini kuna watu wengi bado wanaendelea kuongea naye, na wananchi ukisikia Kenya mzima wanajua kwamba yule ambaye ataleta Kenya pamoja, hata kabla ya mambo ya uchumi, yule ataunganisha Kenya hii, kwa sababu Kenya imekuwa na siasa ya makabila. Kenya imekuwa nchi ambayo kila wakati tukitaka kubadilisha urais lazima watu wapigane, na hilo ndio jambo ambalo tuna imani na tunaomba ya kwamba Mheshimiwa Musalia Mudavadi akipewa hiyo nafasi ataweza kuunganisha hizi jamii zote. Maanake hii jamii ya Waluhya ndio jamii ambayo haijakuwa kwa presidency, kwa hivyo hakuna interest kubwa. Ile interest yetu ni msukumo yake ya mambo ya kuimarisha uchumi ili iinue Western na nchi nzima ya Kenya yote.
So kivyovyote Mheshimiwa Victor unasema kwamba kivyovyote vile katika muungano wote, katika any coalition, Musalia Mudavadi ndo lazima kuwe flag bearer.
Hivyo. Unajua, kabla hata nikujibu, najua hivyo na wacha najibu na kujibu ndugu yangu.
Ni swali nimekuuliza mheshimiwa, kivyovyote vile. Ndio.
Wajua, ilifika mwaka wa 2017. Okay, 2013 Musalia Mudavadi alisimama peke yake na wale walikuwa wamesema kwamba watamuunga mkono wakamtoroka. Ikifika mwaka wa 2017 akasacrifice his bid ya kuwa president wa nchi hii, akakuwa campaign manager wa chama cha NASA wakati huo, ikiungana kwamba Raila Amolo Odinga ako mbele mheshimiwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kama deputy president, na akakuwa campaigner, akasacrifice hata hawakumwachia kaunti yake.
Ndio.
Kaunti ya Vihiga saa hii governor huko ni wa ODM, hawakumwachia hata kaunti peke yake, akaconcentrate kupigia campaign Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Lakini ile heshima baada ya kumaliza hayo haikuonekana mpaka wa leo. Kwa hivyo kile tumempea msukumo ni kwamba yeye ndiye ako na ile vision, na vision hakuna kiongozi mwingine amekuwa nayo. Hata hao wengine wameanza kuingia tu wakianza kuongea mambo ya uchumi kwa sababu ya baada ya Musalia kuongea mbele. Kwa hivyo ile msukumo yake itasaidia nchi hii. Kwa hivyo tumemwambia ndio, tafuta marafiki, lakini tuna msukumo ya kwamba tuna imani ya kwamba wewe ukiwa rais itakuwa bora na kiunganisho zaidi kuliko hao wengine.
Okay. Kila mtu katika NASA, ushaona katika NASA, manake vile unavyozungumza ni kana kwamba kuna mazungumzo ile NASA ije pamoja.
Ndivyo. Ndivyo.
Ushaona? Yapo ama yako mheshimiwa?
Yapo, lakini
Yapo mazungumzo yaje pamoja.
msimamo wetu kama chama cha ANC ni kwamba mambo ya NASA hatuko ndani, kwa sababu tumekuwa betrayed mara kadhaa, si mara moja, na itakuwa ni jambo la usaliti.
Hamko katika mambo ya NASA kabisa. Okay.
Hata tutakuwa tunasaliti wananchi ikiwa tutajiweka pale ndani.
Ndio. Okay.
Lakini hiyo haimzuii Musalia Mudavadi kiongozi wetu kuongea na NASA.
So hamko katika NASA lakini mko katika Okoa.
Ndivyo.
Katika Okoa ambao viongozi ambao walikuwa katika NASA tu ndio wako katika Okoa.
Inategemea msimamo na mwelekeo, kwa sababu vile nimesema bado mambo inapikwa.
So mheshimiwa,
Huwezi sema OKA ama useme NASA kwa wakati huu, bado mambo iko jikoni.
so tunaweza,
Marafiki bado wanakuja na coalitions bado zinatengenezwa. Hii ni majaribu kwanza kabla tupate ule mwelekeo ambao tutaelekea.
kwa hivyo mheshimiwa, kwa ufupi tunaweza kusema tu NASA it has been rebranded to OKA. Inategemea, si ndio?
Inategemea kwa sababu unajua NASA ilikuwa na vyama tofauti, Okoa iko na vyama tofauti,
Ndio. Kimeongezeka ni KANU tu katika Okoa.
KANU iko, nakumbuka pia kwa NASA kulikuwa na CCM, Chama cha Mapinduzi, ODM bado iko kule na Ford Kenya bado iko kule na kadhalika.
Ndio. Ndio. Iko kando. Okay.
So ndio maana nasema huwezi jua, labda hata inaweza fika siku sasa NASA watakuwa upande moja, OKA watakuwa upande mwingine, na utapata vyama vingine vikiingia. So inategemea ile mwelekeo chama itachukua, na ile msukumo tuko nayo kama ANC ni kwamba lazima tuangalie kiongozi ambaye atakomboa nchi hii katika hii minyororo ya uchumi mbaya.
Hivi majuzi Raila Amolo Odinga aliwaambia viongozi ambao walikuwa katika NASA saini OKA, Kama tutaiweka hivyo ya kwamba kila mtu anataka kuwa flag bearer. Ukimsikia Kalonzo Mwana Musyoka anasema pia mimi nataka kuwa rais, Mudavadi nataka kuwa rais, Wetangula na wengine na wengine. Raila Amolo Odinga akasema kwamba jamani, basi tufanye uchaguzi ambao utasimamiwa na IEBC. Mimi Raila, Musalia, Wetangula, Kalonzo Musyoka na maybe Gideon Moi pale ndani. Alafu tuone je, Wakenya watamchagua nani ambaye atakuwa flag bearer. Unaona maoni yako ni gani kulingana na maongezi ya Raila?
Unajua wakati tulikubaliana mambo ya 2017 kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akuwe flag bearer, hakuna uchaguzi ilifanyika.
Mtakubali ANC? Okay.
Wakati 2013 wananchi waliamua ama vyama vile vilikuwa vimeungana viliamua kwamba Raila Amolo Odinga awe flag bearer, hakuna uchaguzi ilifanyika. Mbona tu aanze kusema kwamba uchaguzi ifanyike wakati ambapo yeye kama yule ameungwa mkono siku ambazo zimepita, amekuwa akiungwa mkono bila kuchaguliwa, ilikuwa consensus. Mbona ikifika sasa yeye inatakana aunge wengine mkono, anahitaji kura? Because unajua kuna mambo mengi sana hapo, na tunajua ile ujanja ya siasa, kwa sababu unajua kuna ule experience pia tunajua mzee ako nayo na tunaiheshimu. Lakini imefika wakati yeye alipeana promise kwa Musalia Mudavadi na Kalonzo Musyoka, aliwaambia ile ya 2017 bullet ya mwisho. Sasa anaelekea kule 2022, he will support somebody else. Na tumejua kwamba kuanzia 2017 amekuwa serikalini, na kukua serikalini amekuwa akipata all the benefits za serikali. Mbona isikuwe arudishe mkono, akuwe ile mtu wa mwaminifu ambaye tulikuwa tunaamini kuanzia pale nyuma, arudishe mkono na kusema kwamba hii wakati, kwa sababu Musalia Mudavadi alisacrifice ambition zake na akakampenia mimi kuwa president. Hatukuwa na bahati ya kushinda, lakini Mungu akanisaidia nikaingia kwa serikali. Hata hiyo serikali yenyewe nikapata matunda, appointments za watu kutoka ODM wamepata. Tunajua kwamba hata ile political parties fund ODM imekuwa ikikula peke yake kwa the last 5 years, hata wakijua kwamba vizuri walisaidiwa na vyama vingine kukua pale walipo. Kwa hivyo ile imani na ile political reward anaweza patia Musalia Mudavadi na ndugu zake na Kalonzo Musyoka na wengine ni yeye kusimama kidete na kuita hao kama mzee, kuwakalisha na yeye kusema mtu fulani tunataka kuunga mkono vile mmeniunga mkono, na kwa imani ya Mungu tunajua kwamba hii nchi, mambo ya uchaguzi ni ujanja ya siasa, tunajua sio uoga, sio uoga, sio uoga kabisa.
So hamtakubali hiyo proposal yake. Ni uoga ama ni nini? Ni nini?
Musalia Mudavadi ana support kubwa sana, lakini kile tunasema ni kwamba mbona 2017 hatukwenda uchaguzi ya NASA?
Okay.
Mbona 2013 hatukuchaguana ili kusema kwamba Raila Amolo Odinga akuwe flag bearer? Ile mtindo tulitumia 2013, ile mtindo tumetumia 2017, ndio hiyo hiyo mtindo tungependelea itumike 2022.
Okay.
Ndivyo.
10 minutes ifike mida saa 3 kamili saa za Afrika Mashariki. Linaitwa Bunge la Maisha ndani ya Radio Maisha, tuko mbele pamoja kwa mpigo tena zaidi.
Asante.
Niambie vipi? Nasemekana kwamba upande wa magharibi mwa Kenya ya kwamba chama cha ODM kidogo ufuasi wake umepungua. Maoni yako ni gani?
ODM upande wa Western imekuwa imebetray wananchi sana, na kile tunaendelea kuhimiza wananchi wetu wajua kwamba ukiwa wewe ni unajua kwa mambo ya urembo, ukiwa wewe ni mwanaume, na unajua hii mambo ya presidency ni kama kamrembo tunajaribu kutupa malaini kwake, na wale wangependa kutupa lines kwa huu mrembo ni kina Musalia Mudavadi, kina Raila Amolo Odinga na wengine. Na tunasema kwamba tuna imani ya kwamba Musalia Mudavadi akitupa mistari yake kwa huu mrembo atakubali. Na kile tunataka eneo la Western, kwa sababu kwa muda mrefu sana tumekaa nje ya serikali, na kukaa nje ya serikali imetucost Mumias Sugar Company, kukaa nje ya serikali imetucost Mudete Tea Factory, kukaa nje ya serikali imetucost Pan Paper Mills na nafasi zingine mingi. Kwa wakati tunapoongea, my brother, hakuna hata waziri mmoja kutoka eneo la Western ako kwa serikali yetu. Wale wako labda ni madeputy ministers, wale CAS, lakini wameingia baada hata ya uchaguzi, na ni kusaidiwa tu, tumesaidiwa. Lakini
Sio malo iko pale lakini.
kile tunasukuma ni kwamba tukiungana kama Western tutakuwa na bigger bargaining power.
Ndio.
Maanake tukiendelea na huu mtindo ambao tumekuwa nao, wale wanaumia ni vijana wetu, wale wanaumia ni kina mama zetu, wale wanaumia ni uchumi wetu ambao hauwezi kuwa uchumi ambao itaweza kusustain sehemu ya eneo letu la Western. Kwa hivyo msukumo wetu ni kwamba tuungane chini na tuna Tuambie watu wetu, na tumeendelea kuambia mambo ya ODM tumewasaidia ya kutosha. Imefika wakati sasa hao warudishe mkono kwa sisi watu wa Western kwa kuungana na sisi katika chama cha ANC na miungano mingine yoyote ambayo tutaelekezwa na mheshimiwa wetu Musalia Mudavadi.
Mheshimiwa, what if kama Musalia Mudavadi atakuwa flag bearer?
Ndivyo.
What if? What will happen?
Sasa hapo hiyo ndio furaha yetu na hiyo ndio mpango wetu kama chama.
What's the game plan ya ANC? Kama hatakuwa.
Kukua sikukupata vizuri, umesema hata kuwa
What if kama Mheshimiwa Musalia Mudavadi hatakuwa flag bearer? Na what if Musalia Mudavadi mwenyewe ifike wakati aseme, by the way, nimeona maybe ni support mtu mwingine.
we are
What if kama hatakuwa flag bearer?
kile na kuhakikisha ni kwamba yeye kusema hataki kusupport, anataka kusupport mtu mwingine, it might not be coming anytime soon, kwa sababu anajua
Okay. But him not being the flag bearer is possible maybe.
his objective is to improve the economy of this republic, na anajua kwamba kati ya wale viongozi wengine hakuna yule ako na hiyo nia, wengi wanataka tu kuwa president.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo na imani ya kwamba kama chama sisi tumempea mwelekeo ya kwamba he has to fight, he has to look for friends, atafute marafiki na ahakikishe kwamba yeye ako mbele ili hao wengine waungane na yeye ili kutimiza ile ndoto. Tungependa hata ikiwezekana, tunamwambia hata ikiwezekana tukue tu na term moja ile tunaweza rudisha uchumi pale ilikuwa, alafu tutaweza kuacha hii nchi katika mikono yoyote ambayo itakuja kuhakikisha kwamba ile trajectory ama ile muundo msingi ambayo itakuwa imekuwa established itaweza kuelekeza hii nchi pahali pazuri, because pale ambapo tulipo hii nchi inaenda chini.
Mmempa ultimatum.
Yes, of course.
Na mmemwambia kama ultimatum haitakuwa vile mmesema, what will happen?
Ajue kwamba pia kuna watu chipukizi, kuna vijana chipukizi wanachipuka kule Western na lakini tunajua kwamba tuna imani na yeye kwa wakati huu, yeye ndio baba yetu na tuna imani ya kwamba atasukuma na, lakini hata ukikuja kwa public meetings tunamwambia mzee wetu, ujue kwamba wewe hii ndio wakati wako, na hata imani yetu ya kwamba ni wewe utakuwa president wa nchi hii.
So
Na wakati tunaenda kule kuongea na marafiki, tumemwombea marafiki wako wakusikie, lakini ukumbuke wasipokusikia na ukifanya kitu yoyote ambayo hatujakubaliana, kwa sababu kama kuna kitu yoyote lazima atarudi tukubaliane. Ukifanya chochote ambacho hatujakubaliana, ujue kuna vijana wengine barubaru wanakuja na wanaweza pata wakifanya mambo.
So kwa ufupi asipofanya kile ambacho mnataka, you will not support him again.
Of course, that is the general feeling ya public. Sio mimi, ni public.
Okay, ndio.
Public wanasema Musalia Mudavadi, this is your time. Na sisi tu, unajua watu wengi sana udharau MCAs.
Ndio.
But remember, sisi ndio kila siku tunakunywa na wananchi chai, tunakula nao chakula ya mchana, wakipata matatizo tunatembea nao. Na wananchi wamesema Musalia Mudavadi, hii ni wakati wake. Wengi wameomba, wengi wamefunga, na wamesema hata Mungu ameongea kwamba ni Musalia Mudavadi.
Okay.
Na tumemwelezea hiyo, na tunajua kwamba ukianza kuona hata zile mikakati ameanza kutekeleza saa hii kukuja kule Nairobi, kaunti zingine, unajua kwamba basi ule mwelekeo na msukumo umeanza kumwingia, na tuna matarajio mazuri wakati ujao.
Tumalizie kwa kuzungumzia hili swala la Mumias Sugar.
Ndivyo.
Kimekuwa kidonda sugu sana upande wa magharibi mwa Kenya pale vile. Ni hivi majuzi tumesikia kwamba kuna investor anajitokelezea pale vile, tukasikia kuna wabunge hawataki akuje na kadhalika na kadhalika. What is not happening na Mumias Sugar, mheshimiwa?
My brother, unajua kuwa mjumbe wa wananchi, wananchi wakikupea nafasi ya kuwatumikia, lazima ukuwe makini kuhakikisha kwamba ile huduma yako kwa wananchi ni huduma ambayo ni ya kuaminika. Mambo ya investor kukuja Mumias ni mambo ambayo ilijaa siri kubwa na ilikuwa na ujanja na ukora mingi. Kwa maana ukiangalia cha ukweli ni kwamba ukiangalia sehemu zingine, kwa mfano kule Central, kule tumeona juzi hata huku Nyanza na kadhalika, wakati kampuni zinataka kwenda chini, serikali huingilia ndani na kuinject pesa ndani ili kurevive ile kampuni. Na tumeona hapa kwa kahawa, tumeona kwa sukari kule Nyanza province na sehemu zingine. Kwa hivyo kile tulikuwa tunaomba tu, mbona serikali isichukue jukumu la kuhakikisha kwamba ili investment, because ukienda pale Mumias kuna acreage mingi sana ya shamba. Ukichukua ile pesa tulikuwa tunaambiwa kwamba investor analeta na useme kwamba hiyo sasa mnampea hiyo, hata shamba peke yake hiyo pesa haiwezi tosha. Hata in fact scrap metal peke yake yenye iko pale Mumias haiwezi tosha zile pesa tulikuwa tunapewa.
Okay.
Kwa hivyo ilikuwa ni jambo ambalo viongozi ambao wamechaguliwa na wananchi waliona kuna shida, na hata uliosikia Musalia Mudavadi mwenyewe akisema kwamba hatupingi kukua Mumias Sugar Company kuwa privatized, but ikuwe ni njia ya heshima na ikuwe ni njia ya uwazi, isikuwe na maana ficho. Na unajua, lakini my brother, unajua shida kubwa ni kwa sababu sisi hatuko katika meza ya negotiations.
Hakuna waziri hata mmoja kutoka Western ambaye ako kwa cabinet. So wakati hata cabinet inatengeneza decision ya kuweka privatization na mambo kama hayo, hakuna yule mtu wa kutetea Western.
So mheshimiwa, nataka kutuambia kwamba baadhi ya viongozi kutoka upande wa Western wana ni kujali maslahi ya tumbo zao ama ni vipi?
Inategemea, lakini cha kikubwa ni kwamba
Ndio. Ndio.
wengine wao hawako na umakini wa kuhakikisha kwamba kuna revival ya Mumias. Wengine wao wanapeleka tumbo mbele na wanasahau kwamba kuna mahitaji ya wananchi. Lakini msukumo wetu kama chama ilikuwa mwananchi kwanza. Weka uwazi, wacha procurement ya hiyo investor ikuwe wazi, ili wale ambao wanakuja kuinvest wajue kwamba eneo la Western lazima pia liheshimike. Kwa sababu Mumias Sugar Company, ile msukumo yetu ni kwamba inatakana ifunguliwe, kwa sababu ilikuwa ina create a lot of employment opportunities. Watoto wetu walikuwa wanasoma pale kwa shule ya Buka na shule zingine ambazo ziko pale, na ilikuwa kitu ambacho kilileta uchumi bora katika ile eneo la Western. Lakini unajua mambo ya sukari, mambo ya sukari ni mambo ya cartels.
Ndio.
Kwa hivyo Mumias kuangamizwa, tunajua kuna zile cartels za sukari hazingependa Mumias iamke. Maanake wanajua kwamba kuna ile kitu wanapata kwa hiyo kuanguka kwa Mumias, na kwa hivyo ile msukumo yao ni kwamba hii confusion ambayo iko iendelee kwa hivyo. Lakini tunaomba serikali ichukue jukumu na ihakikishe kwamba hiyo factory imefunguliwa ili kusaidia wananchi wa Western, kwa sababu watu wa Western si kwamba we are children of a lesser god, we are also children of this country and we also deserve the best.
Thank you. Asante mheshimiwa. Bado MCA ama you're going for MP?
No, mimi bado kwa imani ya Mungu na kwa mapenzi ya Mungu naendelea kuomba watu wangu tusimame nao. Ningependa wanifanye nikue na hata nishukuru, maanake wao walinipea nafasi ya kuwatumikia na naendelea kuwatumikia polepole nikijifunza hii kazi. Na nashukuru hata pia leo nimekuja katika redio ya kitaifa. Hiyo ni kukua. Ningependa ni tuwatumikie tena term nyingine moja tu, alafu baadaye ikifika 2027 kwa mapenzi ya Mungu tuone kama tutafanya mambo mengine makubwa, ama nitakuwa nimekuwa mwanasiasa ambaye nimekomaa kuingia katika siasa zingine za kitaifa na kadhalika.
Thank you very much mheshimiwa.
Asante.
All the best mheshimiwa.
Thank you so much.
Tuko mbele.